Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya PinkLion, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, official Zuchu mtoto wa binti Uthman huyu hapa, ambapo tumeona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kukubalika kinoma noma na Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimtaja sana Zuchu katika mdomo wake, na hii yote ni kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Zuchu, lakini pia talent, lakini pia ule ukaribu ambao waliweza kuonana pindi pale wote walipokuwa na ukaribu na WCB. So Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuipa ama kutoa heshima kubwa sana kwa jina la Nyange, ambapo Nyange kwa sasa hivi anaonekana ndio kama baba wa Diamond Platnumz na watu kuanza kumsahau pole pole mzee Abdul, ambapo Zuchu bwana aliweza kuposti, clip ambayo Dayna Nyange alikuwa anacheza nyimbo ya kwake ambayo inajulikana kwa jina la Sukali Sukali mama. E bwana, vipaji vya kuimba wengine ni kama vile tunavyo, lakini hatujaamua tu kwenda studio. So baada ya Zuchu kuweza kuposti klipu hiyo hapo, aliweza kusema Dayna Sukali Nyange, Dayna Sukari Nyange bodi, afu akaweza kumtagi CC Dayna Nyange, alafu akaweza kusema kwamba alivyoua hiyo sukari dance slow motion. Sasa e bwana, ni noma sana. Hivi ndivyo ambavyo Zuchu ameweza kugonganisha jina la Diamond Platnumz bosi wake, lakini pia pamoja na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Dayna Nyange. Bwana konko kolea nami nataka situkolee tan tan tan. Kama unakumbuka nyimbo hiyo hapo, basi ni nyimbo ambayo aliweza kuimba Dayna Nyange. So unaweza kuona the way ambavyo Dayna Nyange ameweza kupewa shout kubwa sana baada ya kuonekana pia ametoa love kubwa sana kwa Zuchu, na yeye akaona bana, isiwe shida isiwe noma, nami ngoja nilipe fadhila kama vile ambavyo Dayna Nyange ameweza kufanya. So watu wengi wakijiuliza sana, mbona ni kama vile crew nzima ya WCB imeweza kusimamia katika jina la Dayna la Nyange kuliko la Abdul. So kitu hicho hapo unaweza kuona hii ndio ilivyo, na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kama vile washaona kabisa kwamba bora aitwe tu Diamond Nyange au Nasibu Nyange na wala. So bwana, tumeona the way ambavyo Zuchu ameweza kutuletea msichana fulani hivi ambaye naye anajulikana kwa jina la Dayna Nyange, na kila mmoja hapa akitaka kujua Dayna Nyange huyu je, ni ule ule ambaye ni pamoja na familia ya Diamond Platnumz au Dayna Nyange huyu hapa ni yupi? Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimeweza kuleta headline kama zote, na bwana, kitu hiki hapa kimeweza kutokea kwa sababu tunajua ile familia ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz anataka apewe jina ambalo ni la Diamond Nyange, Diamond ama Nasibu Salum Nyange. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ndo kipo na ni habari ya mjini, na kila mtu ameona jinsi gani ambavyo watu wengi wamekuwa wakitolea macho situation hiyo hapo ambayo imekuwa ikimkumba sana Diamond Platnumz, kutokana na situation ambayo imekuwa ikisemekana kwamba Diamond Platnumz baba yake wala si mzee Abdul bali ni Salum Nyange. So bwana Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kupendwa sana na kila mmoja amekuwa akiona the way ambavyo Zuchu amekuwa akipata shout kubwa sana kutoka kwa watangazaji, nikimaanisha presenters, lakini pia a lot of person wamekuwa wakimzungumzia sana Zuchu, lakini pia the way vile ambavyo Zuchu amekuwa akifanya basi, unaweza kuona basi ni moja kati ya watoto ambao ni mahili sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya noma sana, ambapo kila mmoja lazima ange appreciate kwa chochote kile ambacho angeweza kukifanya Zuchu, kwa sababu kusema za ukweli amekuwa akifanya talented vitu talented sana, na kama utaona jinsi alipokuwa anailamba ile sukari katika Mgahawa alivyoenda pale katika Wasafi FM ambapo Wasafi Media iliweza kurusha kila kitu, lakini pia Zuchu aliweza kutembea na klipu kadhaa bin kadhaa kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya alivyokuwa pale studio za Wasafi. So Zuchu atabaki kuwa kati ya wanadada ambao wamekuwa wakiwa na respect kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana. Lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vile vitu ambavyo kila mmoja angeweza kushabikia na kila mmoja angeweza kupenda tu, kwa sababu the way Zuchu ambavyo amekuwa akiimba, the way ambavyo amekuwa akiwa mgunduzi, she's much talented. Kusema za ukweli, unaweza kuongea vitu vingi sana na unaweza kumlinganisha na yoyote yule pale, lakini Zuchu bana pia ni mmoja kati ya wadada ambao wako very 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 strong enough, lakini pia wamekuwa wakijua kitu ambacho wamekuwa kikifanya katika kazi yake, na ndio maana kitu hicho hapo ndio kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa Zuchu ni mmoja kati ya binti ambao watazidi kwenda mbali sana, kwa sababu amekuwa akifanya kila kitu ili mradi tu ahakikishe kwamba mziki wake unaenda mbali, na hataki awe tegemezi sana wala ashikwe mkono sana na Diamond Platnumz, bali yeye kama yeye amekuwa pia akijiongeza na kufanya kazi kwa bidii. Ndivyo ambavyo tunaweza kuona pia Zuchu Zuhura, mwanadada wa Khadija Omar Kopa ambaye anawakilisha lebo ya pale WCB. Vile vile tumemwona pia atakuwepo katika Tigo, tumewasha na Tigo, ambapo pia Tanasha Donna Oketch yumo ndani. So tunaweza kuona ule ukali ambao yupo nao Zuchu, lakini pia ule ukali ambao yupo nao Tanasha Donna Oketch. So by the way, hao wote ni watoto ambao wameweza kulelewa na baba mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. So tumeweza kuona kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuanza na Tanasha Donna Oketch, baadaye akaja kwa Zuchu, na hivi sasa hivi kwa Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na kila mmoja amekuwa akiona ile shughuli ya Zuchu si shughuli ndogo wala si shughuli ya kuchukulia poa vile, bali kila mmoja lazima appreciate kile kitu ambacho amekuwa akifanya Zuchu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ni very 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 special na ni mmoja kati ya very talented female artist in East Africa, in Africa and in Tanzania. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeweza kuenjoy kila kitu na utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao unatamani sana kuwa katika familia yetu hii hapa ya PinkLion, kwa sababu PinkLion ndio jina la kampuni, lakini pia ndio jina langu mwenyewe mimi hapa. So bana, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.